Wakati wa mashauri haya hapa au wakati wa mashauri Mahakama Kuu, hakutakuwa na kutangaza, natumia dissemination na publication, Kiswahili chake sijui nitatumia hiyo kutangaza naeleweka. Hakutakuwa na kutangaza ushahidi wowote wa nyaraka au ushahidi mwingine wenye kuonyesha utambulisho wa mashahidi wa upande wa mashtaka wa kiraia. Kuna hilo katazo, isipokuwa tu kama mahakama itaamua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitu ambacho hakipaswi kutangazwa ni chochote ambacho kitatuambia jina au utambulisho wa hao mashahidi wao. Na hicho mheshimiwa, maana yake ni nini? Kama wamefuta majina, wamefuta maelezo, wamefuta anwani, wamefuta whereabouts za mashahidi wao kama ilivyoamuliwa namba 1, namba 2 na namba 3, namba 4 inakuwa imeshakuwa overtaken by event. Hutakuwa na haja ya namba 4 kwa sababu tayari umeshaondoa yote ulioambiwa uondoe, ulioambiwa ufanye. Kwa hiyo mheshimiwa, hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live stream ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo court.